Wajasiriamali kisiwani Pemba wametakiwa kuwa wabunifu katika shughuli zao sambamba na kupokea ushauri kutoka kwa wajasiriamali wenzao ili kufikia malengo waliojiwekea. Kutoka kisiwani Pemba, Fatma Suleiman anakuja na taarifa hiyo.
Ushauri huo umetolewa na waandishi wa habari katika mafunzo maalum ya kuwawezesha kielimu wanawake huko Micheweni kisiwani Pemba. Waandishi hao wamesema watatumia mbinu mbadala za kuweza kuwaelimisha wanajamii katika kuhakikisha wanawakomboa pamoja na kuwainua wanawake kiuchumi.
Tutawaelimisha wajasiriamali kwa kuwashawishi waanzishe miradi endelevu itakayowasaidia kuwakwamua na maisha magumu.
Na jamii wenyewe kuwa tayari kwamba sisi tunatakiwa tufanye hichi tuweze kukifanya ili kwa yale malengo ambayo tulijiwekea yaweze kufikia. Shauri wajasiriamali kwamba wao waweze kuwa wabunifu, halafu watafute elimu kwa wenzao, na pia wale wajasiriamali ambao washapatiwa elimu watoe elimu kwa wale ambao bado hawajawa na elimu.
Kwa upande wa meneja wa mradi wa kujenga usawa wa kijinsia kuwawezesha wanawake na watoto Ahmed Khalid Abdallah na mkufunzi wa mafunzo hayo Gaspar Charles wamewashauri waandishi hao kuzitangaza fursa zilizopo nchini ili wanajamii kuelewa kwa urahisi na kuanzisha miradi itakayoendana na jamii zao.
Ikawa kuna umuhimu sasa wa kina mama na watoto wa kike kuandalia mazingira mazuri, lakini pia kuona ni namna gani wanaweza wakapewa elimu ambayo wataweza kufanya angalau vijimiradi vidogo vidogo kwa ajili ya kuendeleza maisha yao.
Waandishi wa habari waweze kuzidi kuyazungumza ama kuzizungumza zile fursa ambazo zipo katika jamii na kuwaweza kuwafungua macho hawa wananchi waweze kutambua ni fursa gani ambazo wanaweza wakazifanya kama wananchi ama kama jamii ambazo zinaweza zikawainua kiuchumi.
Mradi huo unaosimamiwa na Jumuiya Development Organization TUDOPE unaoendeshwa katika shehia 6 kwenye wilaya Micheweni. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Fatma Suleiman, Tifu TV.